Sasa washikadau katika sekta ya elimu eneo la Magharibi wameitaka serikali kutafuta suluhu tena ya kudumu kwenye swala la kucheleweshwa kwa fedha za mgao wa kila mwanafunzi katika shule za umma nchini, yani capitation. Ni hali ambayo inatia hofu mustakabali wa elimu nchini. Sasa wanapendekeza sera maalum kubuniwa ili kulinda haki za mtoto msichana pamoja na kuboreshwa kwa miundo misingi katika shule za umma. Robert Malala kutoka Busia ana mengi zaidi.
Huku suala la mgao wa pesa kwa kila mwanafunzi wa shule za umma likiendelea kushika kasi katika taifa la Kenya, washikadau wanasema kwamba ni vyema serikali kujitokeza wazi na kutafuta suluhu la kudumu. Kulingana na washikadau waliokongamana hapa katika mji wa Busia, wametaja suala la shule gushi kuongezeka nchini kuchangia pakubwa kwa kuwepo changamoto hili la capitation kote nchini.
Capitation yenyewe kwanza haifiki katika shule kwa muda ambao unatakiwa. Pili, pia hiyo capitation haifiki katika shule kiasi ambacho kinatakiwa.
Aidha, wameitaka serikali kubuni sera maalum ambazo zitasaidia kukabiliana na changamoto zinazokumba elimu ya mtoto msichana ikiwemo ukeketaji na umaskini.
Lengo letu kubwa sana ilikuwa ni kuona tunatoa hivi vizingiti ambavyo vinazuia wasichana wasiweze kuboresha ama kuendelea na masomo yao. Na pia kizingiti kingine ni umaskini. Unajua wale wasichana ambao wanatoka katika familia maskini wanaenda kufanya ajira za nyumbani ama hata ajira zingine ambazo hazifai.
Vilevile, kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi shuleni, wanaitaka serikali kutatua suala la miundo msingi pamoja na kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanapata usawa.
Masuala ya elimu yamejadiliwa kila mahali na watu wafanye kitu kinaitwa follow up, kujua maneno ya infrastructure development, kujua maneno ya walimu na changamoto ambazo zinakuja za ghost schools.
Unapata shule moja imechukua watoto wale wa ECD, imechukua wale wa primary na wa junior secondary, imeweka pamoja, kwa sababu utaona mtoto mwenye ako ECD ambaye ni miaka 4 anaenda kujisaidia kwa vyoo na wale watoto wako junior secondary, so kunakuwa na msongamano pale. Unapata wale wanasukuma wale wadogo wangoje ndio hawa watangulie kwa haja.
Pia tunaona kuna challenges kwa wale upande wa SNE, Special Needs Education. Darasa ikuwe complete, tukuwe na bare minimum. Tunasema tuwe na darasa, tuwe na hali ya vyoo, mahali pa maji, na kama hawa watoto wenye pia wako na shida ya wanaishi na ulemavu waweze kuangaliwa sana sana.
Kulingana na waziri wa elimu katika serikali ya kaunti ya Busia, Beatrice Naholi, licha ya sekta elimu kugatuliwa, shule za chekechea zimekosa mgao wa capitation, swala ambalo linaathiri shughuli za elimu katika kiwango cha chekechea.
Hakukuwa na ile costing kusema hii mambo ya ECD inatakana kuwe na pesa ngapi, kiwango cha pesa ngapi nataka tuweke kama serikali kuu hiyo mambo ya shule za chekechea, ndiposa ipate kuenda kwa pesa za zikienda mashinani. Kwa hivyo hapo ndio mwanzo wa shida zetu kama county governments.
Robert Malala, NTV Mashinani, kaunti ya Busia.